Swala la kodi mbalimbali za serikali, zinapotolewa kodi mbalimbali za serikali ndio zinazotoa ajira hata kwa watumishi wetu, mpaka mkurugenzi, afisa elimu, walimu wetu. Hizo kodi ndio zinazotoa pesa ya kwenda kuwalipa hao wenzetu. Kwa hiyo bado mnafanya kazi ya maana sana. Kwa hiyo tuna haja sisi wananchi, viongozi, wafanyakazi na watumishi mbalimbali kuona namna gani tunalinda wawekezaji kwa nguvu zote. Inatia uchungu sana na inatia huruma sana na inatia hasira sana inapofika mahara wenzetu wachache wanataka kuchafua uwekezaji mzuri kama huu. Sisi tuwaahidi wenzetu wa Shafa pamoja na wawekezaji wengine, tutalinda kwa wivu mkubwa na kwa nguvu zote na kwa hasira kubwa kwa yeyote atakayehusika na wizi au jambo lolote la hovyo linaloweza kutokea kwenye uwekezaji huu. Tupeane taarifa, tujulishane mapema ili tuweze kudhibiti hicho kinachoendelea kwa maana ya udokozi aidha wa ndani au unaotoka nje ya hili shamba. Tunaomba tuwasiliane hivyo. Hii ni kwa sababu tunataka kampuni hii istawi na watu wengine wawekezaji waendelee kuja kuwekeza. Kwa hiyo tunawashukuruni sana kwa hilo.
Shule yetu ina hali ngumu kidogo, lakini kutoka kampuni ifike hali imeanza kurekebika na taaluma imeanza kupanda. Chukua kwa haraka tu, mwaka jana matokeo ya mwaka huu kidato na matokeo ya mwaka jana kidato cha nne wameferi wanafunzi wawili tu. Hii yote inatokana na mazingira bora ya kujisomea, ya kusoma. Kwa hiyo mazingira bora yanatengenezwa kutokana na hizi kampuni zinazosaidia, kutokana na serikali, kutokana na jamii nzima.
Nawashukuru na nyinyi wote mlioitikia wito wetu wa kuhudhuria katika hafla hii ya kukabidhi viti na meza 162 kwa matumizi ya wanafunzi wetu wa shule ya sekondari ya Kidamali. Kwa niaba ya kampuni ya Shafa Agro Limited, ni fahari kwetu kwa mara nyingine kukabidhi sehemu ya kile Mwenyezi Mungu alichotubariki kuwapatia wenzetu katika harakati za kutafuta maendeleo. Tunajua kwamba huu ni wajibu wetu wa kutoa kuwapatia wanajamii wanaotuzunguka ili kupunguza changamoto zinazotukabili katika maeneo yetu mbalimbali. Tutaendelea kufanya hivi kadiri hali itakavyoruhusu, tukitilia maanani kwamba kufanya hivi si tu ni matakwa ya imani zetu zinazohimiza utoaji wa zaka na sadaka, bali pia ni msisitizo wa serikali yetu kuwataka wawekezaji kuchangia katika maeneo ambayo itagusa maendeleo ya wananchi na serikali yetu.
Nasoma kidato cha form 1. Nilikuwa nahitaji kusema asante kwa Shafa Product, kwa Shafa Company imetusaidia sana. Imetusaidia kupata viti na madawati, tulikuwa hatuna pa kukaa, tulikuwa tukikaa tunapata kazi kwenye kusoma. Lakini kwa msaada wenu mmetusaidia, tumefika hapa na tumepata msaada wa kusoma kwa amani. Sasa hivi tunaona tukifaulu kwa kuwa tunasoma kwenye viti na meza. Tusema asante hata kwa walimu mliotuletea. Tuko tunaomba pia mtusaidie na mahitaji yetu mengine ya ziada. Msituchoke kwa kuwa bado tunahitaji msaada wenu.
Tunashukuru kwa viti na meza mlivyoweza kutupatia. Lakini pia tunaweza kushukuru kwa uwanja mliotujengea, viti pamoja na misaada yote mliweza kututolea, kwa sababu mmeweza kutufanya tuweze kufaulu, kwa sababu mmetanua kwa kutupa walimu, pia mmetupatia viti, lakini pia mmetujenga kimchezo, ambavyo vyote hivyo vinamsaidia mwanafunzi aweze kufaulu.